Bwana karibu sana bwana Masantula.
Asante sana. Na bila kupoteza muda, ndugu yangu, inapopatikana jambo natakiwa liive muda huo huo. Umeona bwana? Mimi kule nimeenda. Nikaona mbona kama jambo limekamilika tulifanye faster faster tujue kinaendelea. Ndio maana nimekuja hapa. Mimi bwana nimeenda nimekaa nao, tumejadili, tukayapanga, tukayapika, yakapikika. Sijui umenielewa? Kule tumediskasi na wao, na wao wakadiskasi na mimi, wakaniambia bwana, ili bwana aweze kuoa inatakiwa ipatikane mahali ya shilingi 400,000.
We! Sijakuelewa vizuri sijui. Bwana, inaanzaje kwa 400,000? Wewe unajua maisha yangu mimi, maisha yangu magumu, umeelewa? Mimi naishi hapa. Kula kwangu peke yake tu ni mtihani. Wewe mshenga wa aina gani? Unashindwa kuzungumza nao? At least wakifanya hata kwa 200,000 au kwa 150,000, 400,000 yote ya nini hiyo?
Yaani wewe ungekuwa unajua mimi zamani nilikuwa kuwadi. Si umenielewa? Na kazi ya ukuadi kama unavyoijua, lazima ujue kumtikisa. Kama ni mwanamke unakuongea naye, unamweka kwenye 18. Umeona bwana? Unamtikisa, unampanga anapangika ili akuelewe. Lazima umbageni. Na unavombageni ili ukimpeleka kule ndio upate posho. Umeona? Nasema hivyo kwa sababu wale mabwana nimewachekecha. Ilikuwa shilingi 600,000.
Bana, kama nataka ninunue bodaboda used.
Yaani wewe komaa. Kama kweli una nia. Kama kweli una nia, 400,000.
Tusiende mbali wala tusizungushane. Mimi bado nina lengo la kutaka kuoa. Na lengo langu kuu la kuoa mimi, umeelewa vizuri, mimi mvivu wa kufua, umeelewa vizuri, mimi mchafu, umeelewa? Mara nyingi nguo zangu ananifuliaga dada yangu pale, umeelewa? Lakini sasa siwezi kumpa boxer anifulie. Sasa nikasema nioe ili nimpate mwanamke wa kunifulia boxer.
Hata kama huwezi kumpa boxer, mpe toyo.
Toyo, sina maana hiyo, sizungumzii pikipiki, nazungumzia ile nguo ya ndani, yani mwandani.
Hey. Ah, mwana ndani. Okay, basi mororo.
Lakini kingine nikupe pongezi mshenga wangu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Manake wewe tangu ufanye kazi ya unesi, umeona bwana. Mimi nakuona kabisa mshenga wangu kila siku ya Mungu unavaa nguo zako za unesi, alafu unatembea tu. Umeelewa vizuri? Mtaa mzima unamaliza na nguo zako. Hivyo hivyo. Kwanza nikupe hongera bwana. Lakini kinachoniumiza zaidi kichwa kwamba wewe unafanya kazi katika hospitali gani? Kwa sababu juzi mimi nilikuwa naumwa malaria, nimezuru hospitali zote za mtaa huu. Umeelewa vizuri? Nipate sindano, lakini cha ajabu sikuwahi kukuona hospitali yoyote. Wewe unafanya kazi hospitali aina gani?
Mimi si niko upande wa mifugo.
Pana mifugo.
Upande wa kutibia mifugo hii nini? Ndio niko kule. Kwenye mifugo. Hata unavyoona watu wanakula kula mayai haya nini wananepa wanatoka mashavu nini maipsi nini. Ni mimi ndio nafanya hiyo kazi ya mayai.
Kwa hiyo wewe una uwezo mkubwa wa kutotoa.
Sina maana hiyo. Yaani mimi ndo natia dawa kwenye mayai yale yanaonekana mayai wanauza wengine sio nini, ndio mimi nashindia huko.
Kwa hiyo kumbe wewe unadili na mifugo kama mfano mbwa, ng'ombe, kwa choma sindano na nini, kwa kuweka virutubisho kidogo na nini. Kwa hiyo nataka kuniambia una sindano kubwa la kuchomea ng'ombe. Basi sawa, hongera hiyo. Fanya kazi yako. Mimi nitafanya hivyo kama unavyonielekeza bwana Mshenga.
Usinitibue tu.
Nisikutibue kweli.
Sawa.
Basi mimi niseme kwamba nitalifanyia mkazo hilo jambo.
Haina shida.
Haina shida.
Ehe, vipi Messi, mbona hadi hali imefikia kiasi hiki hujaniambia lolote?
Mjomba wewe acha tu. Hii hali imeanza jana. Yaani nimehangaika naye, nimehangaika naye mpaka kufikia unavyomuona hivi alivyo.
Nini tatizo hasa labda?
Nimejaribu kwenda kwenye vituo vya afya na walivyomwangalia wao wenyewe wataalamu wamegundua kwamba figo moja imeshuka, yaani imetoka juu imeshuka imekuja chini.
Mjomba, yani dada anachokizungumza kiko sawa. Yaani unavyoona mimi figo yangu mara nyingi inakuwa kwenye mbavu hapa ndio zinakaa hapa, nina figo nne. Sasa moja ndio imenini eti mimi nne mbili. Moja ndio imetoka hapa imeanguka kwenye utumbo wa bolongata huko.
Pole sana. Na kiasi cha pesa kinachohitajika ndo shilingi ngapi? Laki?
Wamesema mpaka ikae sawa hiyo hali inahitajika pesa taslimu 150,000.
Hapo pakubwa. Kiukweli mimi nikikwambia hiyo 150,000 kama ninayo hapa nitakuwa nimekuongopea. Isipokuwa mimi mwenyewe hapa nipo safarini. Hapa kwenye simu nimebaki na shilingi 35,000 tu. Labda nikutumie hiyo mwanzie, alafu na wewe ujitahidi kuwapigia simu na dada zangu ambao ni shangazi zako wale wote. Huenda nao akakurushia chochote kitu, tukaunganisha tukapata hiyo 150,000 akaenda kutibiwa.
Basi sawa mjomba, sina lingine la kusema, nitashukuru pia.
Namba yako ndio inaishia 37.
Ndio hiyo.
Subiri kidogo. Subiri mjomba kidogo. Usitume kwanza, subiri. Mjomba, kwa nini usitume moja kwa moja kwangu tu? Namba yangu ile ile mwisho 13 ile ya zamani ninayotumia ndio ile ile. Tuma tu moja kwa moja kwangu.
Sasa wewe nakurushiaje ikiwa wewe ni mgonjwa? Lazima nimrushie dada yako ili akatoe pesa akupe wewe uende ukatibiwe wewe. Nikisema nikurushie wewe bado tena utalazimika kuchukua simu kumpa dada yako aende akatoe pesa, wewe upo ndani umelala.
Kweli. Basi tu mtumie tu. Ana shida huo.
Haya.
Taratibu basi.
Tayari umeiona?
Nimeiona, asante mjomba.
Haya. Pole sana mjomba. Mimi nadhani nachelewa Ubungo sasa hivi nawahi basi. Nadhani tutawasiliana.
Sawa mjomba, nikutakie safari njema.
Haya, na wewe pia. Mgonjwa? Ugua pole.
Uncle.
Haya.
Kaondoka, kaondoka.
Kwanza dada nikupe hongera. Mimi sikuamini kama unaweza kupangilia maneno kiasi kama hiki. Umepangilia maneno mpaka mtu kiasi yuko nako. Sasa tano sio ndogo. Ni nyingi hiyo. Bwana, tuondoke ndani.
Beba kigodo.
Kiwa eh? Mjomba kaliwa.
Umefikia wapi?
Nilipofikia ni pazuri. Mpaka sasa hivi nina shilingi 30,000. Alafu jana nilikuwa na shilingi 35,000. Umeelewa vizuri? Lakini hapa nyumbani kama unafahamu, mimi ndo kama baba, mimi ndo kama mama. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikatoa shilingi 5,000, akanunua dagaa pale, akanunua mkaa, bila siku na ugali akasonga. Chiu, 5,000 imekwisha. Na 30,000.
Hivyo uko serious, una mpango wa kuoa kweli wewe? Eh?
Sasa kama nisingekuwa na mpango wa kuoa ningekuita bwana mshenga kwambia bwana chukua barua ipeleka kule nataka nioe.
Sasa kwa hali ya kudunduliza tu hivyo unadunduliza dunduliza 30,000 15,000 umepata 400,000. Utanipa hela ya ushenga kweli wewe?
Wewe unatakiwa ujitolee tu, jambo hili ni jambo la Mungu. Umeelewa vizuri? Yaani wewe utaenda kuishi vizuri peponi. Yaani ukilisimamia hili jambo, haki ya Mungu pepo hii, pepo Firdausi hapa hii. Umeelewa? Wewe fanya kazi yako ili utafute pepo.
Eh? Yaani unavyoongea kama una uhakika na pepo unaijua, yaani ueleweki, yaani wewe uko obvious kabisa, yaani wewe ni obvious.
Mimi pepo unaijua pepo?
Ah, nipe 15,000.
15,000 ya nini sasa? Na inatoka wapi?
Suna 30,000 wewe?
Yaani katika 30,000 kwa 15.
Nipe 15,000. Eh.
Aha. Sasa wewe bwana, mimi najua 30,000 nilikuwa nayo bado 370,000 nitafute ili nikugawie 400,000 upeleke kule tuoe. Au sio bwana? Leo hii nitoe shilingi 15,000 maana yake nidai tena 385,000 wapi na wapi sasa hapo?
Eh bwana eh. Eh bwana wewe unanichanganya sana wewe. Haya. Mpangilio mzima unataka lini tufanye? Maana unanichanganya tu, maana unaona hela haitoshi, wewe ueleweki. Hebu niambie.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe nivumilie, vumilie siku mbili hizi zinapambana. Mimi nitakukabidhi hii pesa yote iliyokuwa imekamilika, usijali Nakaza.
Kaza bwana. Kaza.
Nakaza.
Komaa.
Nakomaa.
Fanya hivyo komaa.
Komaa.
Nachoka mimi.
Hutaki kuchoka, mkubwa achoki.
Ah, ila anapata uchovu tu, uongo.
Mkubwa achoki.
Ah, kaza.
Basi sawa mshenga.
Haya.
Wewe mshenga nikwambie kitu kimoja, usiwe na tamaa tamaa kwa sababu gani? Mimi nimepanga mipango mizuri, mipango thabiti, wewe utafanikiwa tu. Ushaelewa? Wewe niombee dua mimi nifanikiwe. Sio hii 30 ile kwa nayo nikupe 15. Kwa kazi gani unayofanya? Kazi ya ukoadi, mimi nishakoadia sana tu. Nimemkoadia mimi Kirusifa, nimemkoadia sijui Mwakatobeli, watu wote nimewakoadia. Wewe acha tamaa.
Hivi mama, kweli nitaolewa mamangu?
Maana toka tumempa majibu yule ameleta barua mpaka leo kimya. Alafu marafiki zangu nishawaambia, mashoga zangu kila siku wananiuliza harusi yako lini, sina cha kuwajibu mama.
Nisikilize binti yangu. Hakuna mwanadamu aliye chini ya jua mwenye uwezo wa kupanga ndoa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kama hii ni riziki yako, basi hakuna kinachoharibika. Halafu unapokuwa katika hali hiyo, hata huko mwenzio huwezi kujua yupo katika hali gani, ana mitihani gani, ana changamoto gani, anapitia nini kwenye maisha yake ili kulitimiza lengo hili. Labda nikwambie tu mwanangu, kitu kinachotakiwa kufanyika hapo, wewe ukiamka, ukilala, mshtakie Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitabu vya Mungu vinasema kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Hebu mkabidhi kwanza Mungu, alafu utaona majibu yake. Vile unavyoambiwa kila hatua dua wana maana kubwa sana. Nawe ingia katika mstari huo, alafu utanipa majibu kama mzazi. Sawa mwanangu?
Sawa mamangu, nikuelewa.
Nami nitakuombea mwanangu.
Amina, inshallah mama.
Sawa.
Anauza maji baridi, kina dada maji, tunauza maji baridi. Jamani, maji ukuu yanapita mtaani kwenu, mtaani kwenu, maji yanapita mtaani kwenu.
Bwana, kama nilivyokuambia gari itakate hii. Umenielewa? Nikija nione kabisa ngoma imeng'aa, iwe mambo ya kumswano.
Mimi nimeshakuelewa. Na katika kazi ambazo mimi nafanya kazi ngumu kweli kweli. Hii kazi ya cha mtoto kabisa hii. Mimi nafanya hii kazi bila matatizo yoyote. Umeelewa vizuri? Ila sasa sijajua tu kwamba mpaka sasa hivi unanilipa shilingi ngapi. Maana siwezi kufanya kazi bila kujua kiasi gani nalipwa.
Ah, bei ile ile tu 2000.
2000?
Eh. Mbona kama unanungunika dogo?
Ah, sijanungunika. Ah, basi niongeze hata shilingi 500 basi hapo nipate la sabuni.
Ah, sabuni toa kwenye ile 2000, umenielewa? Wewe unakaa ushe.
Ah, mimi kawashi yangu si nimeanika kule, nilikuwa nimeifikicha nikaianika nyeupe. Nimeifikicha nimeanika nyumbani.
Ah, wewe ule, nigee namba yote ya dogo yote jikosha.
Ili iweje sasa? Hebu nisikize, mimi sijakataa kazi yako. Nafanya kazi yako. Umeelewa vizuri? Nimekubali hiyo shilingi 2000 basi siwe shida, usininyime ajira.
Ah, basi itakati mpaka kwenye matairi. Umenielewa? Haya matairi yang'ae kabisa, nataka yaone kabisa matairi yanang'aa.
Sijakuelewa sijui.
Haya matairi yote yang'ae, umenielewa?
Sasa ili tairi linaoshwaje ndugu yangu? Ili tairi hata ukiosha sasa hivi linakanyaga chini tena linachafuka tena. Afu ukiangalia hili jeusi, sasa kuna haja gani ya kuosha? Nioshe tu gari kwa haraka kwanza hela yenyewe ya kawaida. Acha nioshe tu gari.
Yaani dogo bwana, nikuulize swali. Wewe binadamu yote akioga lazima asugue gaga. Na hii tairi ndo gaga lake ndo kashata. Osha, umenielewa? Na hapo chini umepaelewa hapo palipokanyagia tairi. Tunaelewana? Napo paoshe.
Hi, sasa mimi nanyanyuaje hapa? Nanyanyuaje mpaka niweze kuosha hapo kwa chini? Nitanyanyua vipi mimi?
Nyumba zote unakosa jeki. Acha madharau. Osha gari, njoo pale kwenye pabu kwa Beni. Utanikuta pale. Fanya haraka. Umenielewa bwana mdogo? Ah, sawa, mimi nitafanya hivyo.
Nashukuru. Labda nikuombe tu kitu kimoja. Yaani ufanye juu chini mpaka Jumapili wewe ushamaliza kila kitu. Kwa sababu mimi nakusubiria wewe tu.
Ah, okay. Haina shida.
Samahani, sijui naweza nikakupa lift kidogo.
Ah, hapana. Mimi naenda hapo kuchukua mahitaji, siendi nyumbani.
Basi sawa, mimi naweza tutaonana hiyo siku.
Sawa.
Haya. Okay.
Ah. Naam. Naam.
Haya, za nyumbani.
Sawa, salama tu.
Wanaye vipi?
Safi.
Maana tangu mmeleta barua nikawapa majibu, kwangu imekuwa kituo cha polisi. Na alafu yule ni mtoto, sio mwali wa ndani. Nyinyi ndio mmemfanya nimfungie mimi kumweka ndani, kusubiria nyinyi mlete mahali ili nimuozeshe. Tangu mmeleta hiyo barua mpaka leo sijaona mahali hata kidogo. Hivi nyinyi kweli ni wauaji?
Ni kweli mama, ni kweli hujatuona na kweli tujafika, sio mimi sio yeye. Kuna mipango hapa katikati ilikuwa imekaa vibaya. Kwa tulikuwa tunataka tuweke mipango sawa, alafu tukija tukiwa jumla, sio rejareja. Si umenielewa?
Mlimwambia nani? Maana wewe tangu nimekupa majibu kwamba mahali 400,000 mpaka leo hujakanyaga. Sijakuona wewe mpaka hata huyo muoaji sijamuona. Unafikiri mimi nitawafikiria nyinyi wauaji? Sasa sikiza nikwambie kitu. Nimekataa barua hizi tatu. Na Mungu akipenda Jumapili naletwa barua nyingine.
Oh oh.
Ehe.
Alala.
Ikifika Jumapili nyinyi bwana hamjaleta hiyo mahali.
Alala.
Ikifika Jumapili nyinyi hamjaleta mahali, mimi napokea barua nyingine namwezesha mwanangu, kwa sababu hamuwezi kunifungia riziki. Umeelewa?
Aya. Sasa kwa sababu umeniambia swala hilo, kama barua tatu zimekuja mnaziona kama zieleweki, sio mnazikataa, si mmezionaje? Sikia mama, nitajitahidi nikae na mlengwa, niongee na mlengwa kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5. Tuna hakika Jumapili haifiki au Jumapili inakuwa tumemaliza kila kitu.
Na hiyo Jumapili. Tena salamu zangu zifikishe.
Haya. Hii. Oh oh, kishakuwa tabu. Makubwa.
Mungu Baba, nimehangaika mja wako leo kutoka asubuhi mpaka muda huu, nimeosha vyombo, nimechota maji, nimeuza maji kwenye madumu, nimekopa mkokoteni kwa watu, lakini mwisho wa siku nimebeba simenti, nimefanya kazi ngumu mpaka muda huu. Mungu, Mungu, lengo langu kubwa ni kuoa. Nifanye basi nije niwe mume mimi, niwe mume wa yule binti nampenda sana. Nimepata shilingi ngapi kwanza? Utakiwa ujue. 7,000 tu jamani. Kutwa nzima 7,000. Sitakuwa nafanya kazi kama punda katika maisha yangu jamani. Oya, oya, oya. Wewe. Hii. Wewe Sara. Mama.
Hebu fanya haraka huko bwana wewe. Unashusha nini bwana wewe?
Na cha kubwa.
Sasa wewe umekula nini mpaka unachia saizi?
Ugali wa muhogo, ugali wa muhogo.
Vipi?
Kaka, muda ndo huu, wakati ndo huu. Hivi unavyoona niko full, naenda kusambaza sare. Cha kwanza nafika kwa shoga yangu Zubeda, na shughuli imefika kwa wifi na wifi ndo mie. Yaani kuna mtu anajiita Arafati Nogeshe. Ilo tarumbeta ni aje?
Niseme kitu kimoja dadangu. Kwanza unatakiwa uimarishe uzalamu wetu. Sisi ni wazalamu, umeelewa vizuri?
Ndio, kabisa.
Wewe kasambaze sare na swala la ndoa litapita tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa vizuri?
Hivyo
Wewe nenda kamwambia kila mtu asiyejua, mwambie bwana siku kwa siku hapa Kigoma lishakaa uwanjani, wanatakiwa watu wote wafike katika shughuli yetu. Umeelewa vizuri sijui?
ndio.
Basi swala limekwisha hilo.
Naona kama nachelewa kaka. Kuna shoga yangu anaitwa Zubeda kwa Arafati Nogeshe hapo.
Kuangalia wewe. Wewe ni mshenga,
Wewe acha uboa. Hivi una akili kweli wewe?
unaonaje?
Yaani mjinga unakaa unaitwa sambaza madela, sijui vijola, sijui nini. Mali hujatoa hata shilingi 10, unasambaza vijola. Hivi una akili kweli wewe? Yaani wewe unanichanganya, unanivuruga. Yaani katika nimeanza kufanya kazi yangu ya ushenga, wewe ndo mtu wa kwanza unasumbua. Tuna muda watu waelewe tunapeleka nini? Eh? Wewe muda wote tunahangaikia kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu. Wewe dhaifu. Eh?
Wewe kitu ambacho ukijui, umeelewa vizuri? Mimi nimekaa nimechunguza kabisa kwamba wewe ni mshenga wa zamani, sio mshenga wa kidigitali. Mshenga wa kidigitali anaga haraka kupeleka mahali mahali, umeelewa vizuri?
Yaani ngoja wewe.
Taratibu.
Kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako. Yule mwanamke kuna mwanaume tena anataka kumuoa tena, yuko fast hatari.
Sijui sijakuelewa. Anaolewaje olewaje wakati mimi na mipango mizuri mpaka barua nimeipeleka. Wanatakiwa wawe na subira tu, umeelewa? Wanipe hata kama wiki mbili hivi mbele.
Nakwambia hivi, unavyozidi kuchelewa, nimejitahidi sana kubageni. Muda sio mrefu wanaleta barua na wanasubiria mwisho Jumapili. Ukizingua watu wanapeleka barua, wanauoa.
Hebu nisikize bwana mshenga. Wewe jaribu kuzungumza nao wale watu wasiwe na haraka namna hiyo. Ushaelewa vizuri? Kwa sababu mimi hofu yangu kupeleka hela nusu nusu, umeelewa? Ukipeleka hela nusu nusu kuna mawili. Naweza nikaja nikafa mimi. Nikisha kuja kufa mimi mfano labda ndo nishamuoa yule, anadai hela yake. Atakuja kudai dada yangu. Sasa kwa nini adai dada yangu? Mimi maiti yangu itapokelewaje? Nikasema nataka nitafute 400,000 yote keshi, alafu nikukabidhi wewe upeleke kule kwa wakwe. Mwisho wa siku swala la ndoa lipite. Na mimi lengo langu nikishatafuta hiyo hela kabla ya siku hata kufika hiyo Jumapili, nikupata mfano Jumamosi, Jumapili tu naoa. Mimi ndo nataka nifanye haraka kama hivyo.
Mzigo unayeya.
Nakwambia vipi inapatikana hiyo 400,000 mshenga?
Mzigo utayeya.
Wewe jaribu kuwapanga, wapange.
Oh!
Tumia ukoadi wako wa zamani, utumie.
Nachoka, muda nazidi kuona nachoka bwana. Nachoka mimi bwana. Fanya hivyo.
Basi sawa.
Fanya hivyo.
Sawa bwana.
Ah. Nenda kashushe nya huko.
Tayari sema ile niko safi sasa hivi.
Hey, sasa shoga yangu, ile shughuli ile sasa, kama ulisikia mama chumvi nyingi anaoa na mimi ndo dada yake, na shughuli ndo ishafika kwa mwenye shughuli, sijui unanielewa?
We.
Yaani hapa nimefika, nimekuletea kijola, kijola pambe, kijola sumu. Sitaki kuongea sana shoga yangu, hiki hapa mambo maresh.
Halo, mambo bulbul shoga yangu. Kijola pambe. Kijola cha 7500 mama, kijola cha 8000.
Umeona eh? Shoga yangu 8,000 cash nakupa mzigo. Sitaki mambo meusi, nataka mambo meupe.
Shoga yangu nimekosa hela kujenga nyumba, nitakosa hela ya kijola 8000.
Hey!
Ah, sio kweli.
Halo! Sasa shoga yangu, Arafati ninogeshe ndani. Upo eh?
We.
Ah, hii kigoma cha Uruguay ndani. Mimi si ndo mimi? Wewe unaelewa kazi zangu.
Kama najiona siku hiyo. Cha pili kama unavyonielewa udugu wako.
Ndio.
Damu yangu haijai kulala hata siku hii. Hasa hasa kwenye sekta ya vijola, kwenye sekta ya ngoma.
Asante sana. Ah!
Halo, siku hiyo chumvi nyingi nataka yaani siku hiyo aseme kweli nimepata madada, masisteri wa maana.
Eh? Eh? Ndi nakubali shoga yangu, kazi zako sio mbovu, mbona nakuelewa?
Mama bulbul shoga yangu.
Long time ago. Sasa hivi shoga yangu unanipa 8,000 kwanza. 8,000 hapo nakukabidhisha mzigo. Yaani nataka mambo ya cash, sitaki kula za damu.
Shoga yangu haina hata shida. 8000 keshi nakupatia. Kijola kilivyokuwa pambe, shughuli kama ya kwangu.
Eh. Eh.
Ai, sikio chura kama wote unaambiwa.
Kwa hiyo ina maana hujaanza kupika?
Bado mama.
Nisikize nikwambie wewe mtoto. Lengo langu mimi mpaka kufanya vile sikuwa na maana mbaya, wala sina nia mbaya na wewe mwanangu. Wewe uliona wapi mtu anaweza kumtumbukiza kwenye shimo mwanawe? Lengo la kuwaambia mimi kwamba nimepokea barua tatu na nimezikataa, kwa maana wafanye haraka haraka ni kuwahimiza, kwa sababu kawaida ya mwanaume ukimchekea unaweza ukajikuta hata miaka miwili mwanangu unaozea ndani huko na asije kuoa. Na mwisho wa siku anaweza kukutana na mwingine akamwambia 200,000 baada ya 400,000 akamuoa mtu mwingine. Wewe utapata nini mwanangu? Siwezi kukufanyia kitu kibaya mwanangu, mimi ni mzazi wako. Nimefanya hivyo kama mzazi, mwisho wa siku nikwepe hii aibu. Inaweza katokea chochote. Jiulize sasa hivi huu tena mwezi wa ngapi tangu alivyoleta hiyo barua. Sasa nikuombe mwanangu, acha kuwa mnyonge, kuwa na amani, tusubirie.
Kwa hiyo mama, nataka kuniambia kwa maelezo yako hawatavunjika moyo kweli?
Hawawezi mwanangu.
Kwa sababu najua kabisa yule mtu anakupenda. Ila tusipomuhimiza anaweza kabadilisha mawazo. Si unajua dunia hii. Wewe unaweza ukasema hivi kumbe mwenzio akafanya hivi. Na kila mtu na riziki yake. Unaweza ukasema bwana yeye uchelewa chelewa, mwisho wa siku utamkuta mwana si wako. Kuwa mpole mwanangu. Hebu nenda kapike kwanza.
Ni yeye. Baba nipe yangu. Kaka nakukumbuka, nipe pesa yangu. Nakukumbuka kakaangu, nakukumbuka. Jana umenipola hela yangu. Kwa sababu mimi jana wewe nikakuangalia kwenye 18 nikasema kabisa ndo wewe. Umeelewa vizuri? Kwa sababu huyu mtu alinikaba na nywele kama za kwako rasta hizo. Kwa nini jamani maasta hamtakiwi kuwa na roho kama hizo? Mtakiwa mna roho za huruma. Umenikaba mimi shilingi 7,000 yangu. Mimi na mipango ya kuoa, natafuta 400,000. Unaenda kunikaba shilingi 7,000 ili weje ndugu yangu? Kimya.
Nimesema mtu mzima kimya. Chali yangu wewe ni aje? Mimi nakula mastimu yangu alafu nankata stimu chali yangu. Hapa nilikuwa najiona niko Jamaika, niko kwa bwanangu nakula hayo mapiza hayo mabaga hayo. Alafu nankata stimu kiboya boya, wewe ni vipi wewe?
Kwa bwana wako, wewe si mwanaume wewe, bwana wako vipi sasa?
Yesu.
Ah, basi sawa. Mimi sijui maana mambo yako. Mimi nataka shilingi 7,000 yangu. Mimi na mipango yangu na malengo yangu. Mimi nahangaika mtoto wa kiume, natoka jasho, nafanya kazi ngumu ili nifanye mpango, nichange change nipate hela nikaoe. Wewe unachukua hela yangu kizembe, nataka hela yangu. Nipe hela yangu.
Unataka hela yako si ndio? Unataka hela yako.
Wewe vipi bwana?
Au sio chali yangu?
Kwa muungwana mwanangu, nipe hela yangu bwana.
Unataka
Kwa muungwana, kwa roho ya kiungwana bwana.
unataka hela yako.
Ndio.
Hela yako umepata, hela yako umepata. Hela yako umepata. Hela yako umepata. Twende. Twende ukachukue hela yako.
Sawa.
Twende tu ukachukue nini?
Sawa baba.
Ngati. Unataka 7,000 yako.
Haina haja ya kuhesabu kwa sababu hiyo hela bado haijatimia. Hiyo ni 300,000 tu.
300,000? Kuna nini 300,000?
100,000 ya mume wangu kwa sababu amesafiri. Kwa hiyo akirudi sisi tutaituma hiyo pesa.
Oh. Jamani. Sasa yaani kwa nini jamani, mbona kwa nini inakuwa hivi? Mama amemwambia kuhusu hiyo 100,000, amemwambia
Hapo sasa wala mama haina shida. Mimi nitampigia simu na nitamjulisha. Naamini atanielewa.
hii nyumba mama maelezo yake amejenga kwa sababu ya kupangisha apate pesa ya kumsaidia. Sasa wewe unaambiwa nyumba 400,000, wewe unakuja kutoa 300,000. Jamani, ndio baadaye mnaanza kusema oh, wenye nyumba na roho mbaya, oh, wenye nyumba makatili, oh, wenye nyumba hawafai, wana kilolo. Kwa nini?
Hapana.
Eh?
Jaribu kutuelewa kwa sababu sasa hivi wewe mwenyewe unaona hali kwamba hali sio nzuri. Lakini sisi tutaituma. Mume wangu akirudi tu mimi naituma hiyo pesa.
Msifanye watu tukao tuna roho mbaya bwana, unaonekana sio unaonekana mtu roho mbaya. Ndio maana mama ananiambia au mwanangu tuhamishie Tabata. Nikamwambia iache huku huku. Tungehamisha ingekuweje? Ungelipa shilingi ngapi kwa mfano ungehamisha Tabata, ungelipa shilingi ngapi? Mbona unakuwa hivyo?
Ni sawa, najua tungelipa gharama zaidi ya hii, lakini tunaomba utuvumilie. Mbona hatujawahi kuchelewesha hivi, hatujawahi kufanya hivyo.
Inaniuma.
Najua.
Mama alivyojenga nyumba alipata tabu sana.
Sawa.
Mchanga hapo alikuwa analeta mwenyewe mchanga kwenye kichwa. Kila siku analeta kalai hili, matofali alipewa msaada, lakini kalai la mchanga anakuja nalo, kachukua hela yake. Kwa hiyo maana alipata tabu sana mamangu, hata mimi leo inaniuma.
Haina shida. Mimi nitampigia simu mama.
Fanyeni hivyo. Sawa?
Ah, sawa. Naanzaje kwa mfano kukupa hela yote? Na kwenye shughuli mimi nifike kule kwenye shughuli watu wenzangu wamependeza, wamedamshi, vijola kama vyote, kichwani pambe, mimi tena nimenyata. Kisa mwenye nyumba mjini. Hey, pole baba. Kwa yetu.
Kikubwa kabisa bwana, mimi bwana mkubwa sitaki ukorofi na wewe. Mimi ninachokihitaji ni pesa yangu. Sasa kule tena nakwambia nataka pesa yangu, kaniambia tu nikakupeleke huko. Ukanitia mikonde kule, unanileta hapa, alafu nashinda kukuelewa. Mimi nachohitaji pesa yangu bwana. Mimi na mipango ya kuoa ndugu yangu. Umeelewa? Nimehangaika, nimefanya kazi ngumu, lengo nipate 400,000. 7,000 yangu umeichukua kwa jina ndo mjanja, unaelewa? Kwa hiyo mimi nahitaji 7,000 yangu ndugu yangu. Mimi utaniua, leo utanipiga, utaniua, lakini nataka 7,000 yangu.
Tulia nikwambie chali, wewe unataka hayo madolali.
Nataka nimpate hela nikaoe mimi.
Unataka hayo masalali. Hayo maankala. Utapata hiyo hela, lakini ili upate hela hapa mjini hakuna chabule. Chabule ni salamu tu, shikamoo, marahaba. Hela inatafutwa. Hela inafanyaje?
Inatafutwa na ndio maana mimi nimetafuta hela yangu, umeelewa?
Inatafutwa.
Alafu kirahisi umenichukulia, umeelewa? Hiko ndio kinachoniuma mimi zaidi. Yaani kwa nini umenichukulia kirahisi wakati mimi nimetafuta kwa shida?
Na mimi mwenyewe naipataga kwa shida, ila kuna shortcut ya kupata hela. Wewe jiunge na mimi, unamdekelea mtu unamtia roba.
Halo mama. Ndio nimechukua lakini haijakamilika. Ndio wamenipa lakini 300,000. Wamenipatia 300,000 ndio wamesema laki watamalizia. Ndio mama. Mama, wapangaji wanasumbua. Mama, wapangaji wanasumbua. Wanatoa hela nusu nusu kama si ya mtoto yani.
Mbona hela hiyo? Chali yangu ndilini ankala hiyo, ankala hiyo changamkia tenda wewe.
Unamfuta anatoka.
Unapiga mtu roba na float hapa hapa.
Unamfuta mtoto anatoka. Yani wanatoa hela nusu nusu wapangaji.
Wewe bwana, leo leo tu nikabe.
Twenzetu.
Subiri wewe, nimkabe yule. Yule mimi ndo mshenga wangu. Yaani ninavyokuambia vipi, haiwezi kupita ndoa bila yule bwana mkubwa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikimkaba yule alafu kiangalia mimi ananifahamu. Wewe unafahamu masiala nini? Ananipeleka jela. Babu ana uchungu na hela zake yule. Yule ndo mshenga yule.
Akili kumkichwa, itumia akili zako, jongeze funika sura hiyo, twende kazini. Twende kazini mwendo wa kinini? Mwendo wa kistelinki twenzetu kazini chali yangu. Tukapiga hayo mahela, hayo madolali, hayo manini, hayo maankala, hayo masalali twenzetu.
Hey, hey. Tulie, hebu tulie kwanza. Tulie. Umenielewa? Tulie. Hebu kwanza tulie. Eh?
Hey, naomba hela yangu. Naomba hela. 300,000 yangu. 300,000 yangu.
We.
Ni ya mama, sio ya kwangu. 300,000 yangu.
Okay.
Naomba hela.
Calm down. Calm down slowly but sure. Umenielewa? Slowly. Calm down. 300,000 ndo nini? Eti.
Hela yangu.
Hela.
Umechukulia hela yangu wewe.
Hebu tulie kwanza hapa, mimi nimekusaidia, umenielewa? Wewe nimekukuta sehemu, wewe umelala, umenielewa? Mimi nimeita vijana wamekubeba, umenielewa? Wakaja hapa nyumbani kwa sababu nilikuona unaema, umenielewa? Nikaona huyu yuko mzima, nikawateksi hela washikaji mani wakajikataa, umeelewa babu eh? Ndio nimekulita
Kwa muonekano wako, yani wewe hivyo hivyo, maana ile ni kama alikuwa ni kama na umbile kama lako, alikuwa aning'inia lakini roba yake tu ndio ilikuwa kubwa.
babu. Mimi siwezi kukuibia wewe hela, mimi na maisha yangu, umenielewa? Kwanza wewe ushawahi kuona kuna mwezi mfupi duniani? Ndio maana Jackson anaiti.
Lakini alikuwa ni kama alikuwa kama aning'inia
Angalia kuli kushoto kwako, angalia kushoto kwako, angalia hapo kuna miguu minne kushoto kwako. Nini hiyo?
gari.
Yeah, this is my car man.
Hii ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe tulia, mtoto wa kimaskini, umenielewa? Mimi siwezi kukuibia wewe hela sana.
Jamani, Mungu huyu. Basi kaka, samahani sana.
Ndio.
Nikwambie baba, nakupa story ambayo imenitokea sasa. Yaani jamani, dunia hii. Baba, nimepigwa roba mimi, nimepigwa roba moja.
Bwana.
Mama yangu na mama. Ile roba nikawa nasema au roba za mbao zimerudi.
Najiuliza au roba za mbona? Maana yule kaka jamani ameumbwa kanipiga roba.
Du?
Kanipiga bonge la roba, yani kumbukumbu yangu nasema ukweli. Kusema ukweli ni mtu wa Mungu. Na Mungu anapenda watu wanaongea ukweli kwenye maisha yao, wenye mnyooko.
Ndio.
Na dunia ijue mimi naongea ukweli. Kumbukumbu yangu nilipopigwa roba mimi, kap
Ndio.
nilisikia kitu kimoja tu kwenye maisha yangu, huku nyuma yangu. Nisikia tu kama kitu kama Yusufu.
Bwana.
Na nilisikia kama fuso linashuka mlima, nilisikia tu moja tu. Nikakata kauli.
Alikuminya.
I say hapo hapo.
Yaani kiukweli, na hii ndo dunia ya kwanza nimeona kwako. Sijui kuna rasta kwenye hii dunia amekabwa. Wewe ndo rasta ya kwanza kukabwa, umenielewa? Lakini wewe mwachie Mwenyezi Mungu, umenielewa?
Kwani nimekamilika rasta baba? Mimi ni chembe chembe za rasta.
Ili mradi wewe uhai wako uko salama. Umenielewa? Unajua mimi sijazoea kukaa na maskini, umenielewa?
Ndio.
Kitambo sijazoea kukaa na maskini. Umaskini ni nini?
Maskini.
Ndio.
Na usikiaga tu kama sisi hivi tulivyo tulivyo ndo maskini.
Basi mimi nilijuaga zamani maskini wanaishi kwenye FB, umenielewa? Nikagundua maskini hawezi kuishi kwenye FB sana, kwa sababu ukiwa wewe una hela lazima umiliki smart. Kwa hiyo maskini hawezi kuishi kwenye FB, lazima sisi matajiri ndio tunaishi kwenye FB man.
Ndio. Maskini wengi viswaswadu, viswaswadu eh?
Visuswadu ndo nini?
Visi mfano kama vya kukangia mandazi.
Achana nayo maneno yenu maskini, umenielewa?
Ndio.
Wewe ili mradi uhai wako uko salama.
Lakini kaka, hela ya mama, hela ya mama, hela ya mama.
Hela?
Mwenye kaniambia mwanangu kanichukulie kodi kule unushie. Mbona baba mimi kwa kweli sina hela. Sasa hela ni ya mama, kwa hiyo mimi ni kama forklift tu. Natoa mzigo huku napeleka huku. Sasa pale kaza ngoja mimi niende nyumbani kwanza nikaoge, nitume hela kwa mama kwa sababu hela inahitaji mtu msafi.
Ndio.
Usipokuwa msafi hela haikupendi. Niko na saa ngoja niende baba nilichokutana nacho pale.
Usijali mtoto wa kimaskini, umenielewa?
Ndio.
Kila kitu tukakaa very nice.
Sawa sawa.
Well done.
Yes yes.
Kiingereza hicho?
Ndio.
Basi sawa. Kwani mama ni nani?
Mama. Mama ni Mamalia.
Mamalia, mamalia, mamalia ndio kiumbe chochote kinachozaa. Unamaanisha maza?
Mama Mariam.
Ndio maza.
Ndio.
Achana na maneno ya kimaskini, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo usijali, mimi hela nitakugaia.
Sasa hivi baba.
We tulia, relax. Kesho nitakugaia hela. Umenielewa?
Basi asante.
We shangaa shangaa gari ya mwako ikuishe.
Namba
Umenielewa? Magari kama hayo ni machache duniani.
D.
Yeah. Come on, hela ipo. Okay, my man, take this your keep. All right.
Choo chali yangu choo. Choo tugawane haya mahela wewe, haya masalali. Sikia chali yangu nikwambie. Yaani hapa mjini hakuna kucheka na kima. Akijilengesha unamdekelea, unapiga hela, unakamata, unaua.
Mwanangu mimi nimeanza kukuamini. Ushaelewa vizuri? Yaani wewe msela, oi oi, wewe muuni mwanangu. Eh bwana, mimi nakukubali sana. Ushaelewa? Kwa sababu hivi jamani hivyo kwa namkaba pale kwa nyuma nyuma hajaniona kweli sura yangu.
Haja kuona chali yangu bwana muoga, usicheke na kima hapa mjini. Unakamata unaua tu ukimdekelea kama ana hiyo mihela, ana hiyo mizagazaga. Unakamata unaua, unapiga, unachukua mizaga yako. Yaani unapita hivi.
Mimi nishakukubali mwanangu. Lakini mwanangu unajua una roho ngumu baba. Yaani mimi namkaba kwa nyuma nyuma, wewe unakumtokea mbele kabisa mwanangu. Face to face, face to face. Anakuona kabisa. Mwanangu hawezi kuwa amekuona yule.
Mi mkongwe chali yangu hawezi kunimaki sura. Kwanza siangalii kima yoyote. Mi mkongwe, mi nishaanza kukaba mbu. Wakati naanza ukabaji nimekaba mbu, nikawa nakaba hadi mende chooni hiyo utotoni hiyo. Nilivyokuwa mkubwa nikawa nakaba mistimu, mimi nishakaba dunia, yani nimekaba hivi dunia. Wamarekani wanaangusha tu malaptop, mavitu used, yani magari manini, ama.
Sasa niache niamini tu. Umeelewa? Ndio maana kumbe upate malaria, unaonekana hujawahi kuumwa malaria wewe. Umeelewa? Kwa sababu kama unaweza kumkaba mbu, mbu anopheles, umeelewa? Wale waambukizaji wa malaria, wewe hujapata malaria basi unaonekana hujawahi kuumwa, mbu anakuogopa.
Sikia chali yangu. Wewe swala la kuoa limentouch.
Ndio.
Limengusa swala la kuoa chali yangu. Sana nakupa hii hela.
Ndio.
Nakupa hii hela yote. Wewe kwanza una mwana ni wewe.
Kuna kademu fulani kanaitwa Kaesta, kanakaa pale kwa yule mama mzito yule anamuita Sinya Mbonde. Ndio pale anapokaa huyo Esther.
Kweli chali yangu unaoa pale? Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia.
Kamata huu mzigo.
Yote.
Mimi niuma kusikia wewe unaoa chali yangu. Hiyo hela nakupa yote. Ukaole, alafu ulete upimbi chali yangu, hiyo hela nikukuteba. Nikukuteba unapiga hiyo moja baridi moja moto. Utaniona mimi mbaya.
Mimi sinywi pombe. Ushanielewa vizuri? Sinywi pombe wala sivuti bangi wala sivuti sigara. Mimi sio sela kihivyo, lakini tu nina roho ngumu kama hivi kwenye kumkaba mtu. Mimi nikwambie tu hii hela mimi naenda kufanyia mpango wa kupeleka mahali ili awe mke wangu Esther. Mimi nataka Esther nimuoe.
Unaoa lini chali yangu?
Mimi naoa kesho.
Basi haina kwele chali yangu. Mimi nakuja kwenye harusi yako na nitakuwepo.
Sawa sawa. Yaani mimi katika masela wote sijawahi kuona msela mwenye roho ya huruma. Wewe msela una roho ya huruma. Mwanangu, mimi niseme tu kwamba sio muda kuchelewa. Acha nifanye mpango nimpelekee mshenga hii pesa ili mambo ya ndoa yafuatilie.
Fanya hivyo chali yangu.
Basi haina shida bwana. Asante, nashukuru.
Nikukute ba unakula chali yangu hiyo hela. Unakula hiyo hela yangu imetolea jasho. Hiyo hela nimeifanyia akili mingi. Zigidi bigidi bingi bigidi lingi. Chali yangu nakuweka geuza na kugeuza nini? Shule ya msingi. Pita hivi.
Nashukuru.
Nakuja kwenye hiyo nini? Kwenye hiyo sherehe.
Sawa.
Nije.
Hey, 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 hey.
Wene vipi? Usingizi wa mchana huo. Ah.
Haki ya Mungu alai. Sisi tulikuwa tunakuangalia tu. Tunaona bwana kama unaweweseka. Nikamwambia dadangu tupige tu stori zetu, atatukuta kwenye njia yetu, tutaungana tu.
Unajua wakati natoka zangu huko katika matembezi yangu nikasema ngoja nije nipumzike nyumbani, nimetandika mkeka hapa nyumbani. Umeona? Haukuwepo wewe bwana mkubwa, dada na wewe hapa haukuwepo, si ulienda bombani kwenda wapi? Nikajitandikia mkeka peke yangu, nikalala peke yangu. Umeelewa? Sasa hivi nakukuta wewe upo huku, huyu upo huku. Mmekuja saa ngapi?
Maana mimi nimefika muda nikikuita uitiki. Nikamwambia dada niletee kiti nikae zangu hapa, tukaanza kupiga stori zetu zenyewe na dada za undani. Tumepiga stori zetu hapo, ngoja tukuache bwana, labda uweze kuwa na ndoto zako za mchana hizo unaweweseka mwenyewe, tukakuacha.
Karibu sana bwana Mshenga.
Bwana, tuache mambo yote, hili swali limekuja kwako. Sio naongea hivi lakini na mambo yangu kichwani na moyo wangu na roho yangu inavyoongea. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Sijui umenielewa wewe chumvi nyingi. Bwana, naona muda unakuwa mwingi na mimi mwenzako nimepata matatizo makubwa jamani. Jamani, yule kaka, ule kama ni kaka au ni baba. Nasema hivi, au mimi nahisi si roba za mbao zimerudi, roba za mbao. Nimepigwa roba mimi. Nimepigwa roba mimi jamani. Nimepigwa roba moja, yani ule bwana kanipiga roba. Ah! Eh? Huwezi kuamini.
Mimi natakiwa niamini kwa sababu nimekisikia. Wakati nimelala hapa kwenye ndoto nimesikia sasa kama umetoa ushuzi. Sasa sijajua kwamba umeutoa mwingine hapa ulipofika muda ule, labda nimekuwa nasikiza kwenye ndoto au tangu huko huko sijajua. Lakini nilishakisikia kishuzi. Na hata sasa hivi unanuka kama nini ugali taka. Lakini tuachane nayo eh.
Sawa. Sawa, lakini Mungu amshukuru tu yule bwana. Na ampe uwezo mkubwa sana kwenye maisha yake ya kukaba. Ah, yule baba ni span.
Kwa hiyo bwana mkubwa umekabwa.
Awe, na nimechukuliwa 300,000. 300,000 zimeondoka hivi hivi. Awe, watu wanakaba jamani. Mungu anaumba viumbe.
Mungu anaumba viumbe jamani. Du. Jamani. Weacha tu. Nimekabwa, nimeibiwa shilingi 300,000. 300,000 kasema, lakini mipango ya Mungu kikubwa tu nilikuwa inanuma shingo yangu alivyonikaba yule bwana. Sidhani kama alikuwa anatusi ule mkono kama prize, yani haeleweki. Nikasema family, kwa mimi kikubwa ninachotaka mimi. Kinachokitaka mimi. Tunafanyaje? Muda unazidi kwenda na sielewi.
Mimi niseme kitu bwana Mshenga. Swala la kuoa liko sawa. Yaani niseme kwamba kila kitu nimekimaliza. Yaani kuhusu ile hela ya mahali 400,000, nimeshaipata. Nimeshaipata pesa yote taslimu ya Kitanzania.
Sasa.
Na unavyoona hapa nilipokuwa nimepumzika, nikasema napumzika ili baadaye niende kwa bwana Mshenga nikamkabidhi 400,000.
Sasa.
Umeelewa? Lakini sana bahati nzuri umekuja, basi niseme tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Ila nakusisitiza kwamba nataka nikukabidhi 400,000. Uende kule ukawaambie kabisa kwamba mimi sitaki harusi yangu ichelewe chelewe, nataka harusi ifanyike kesho, hata kama kimya kimya, hata kama tutakwenda watu wawili kuoa, potelea mbali, kwa sababu sisi sio paka twende ufuso, sijui twende na H, sijui twende na kitu gani. Peke yetu, mimi nikiwa na dada yangu pamoja na wewe tunaoa. Bwana unasemaje?
Sawa.
Basi imeisha hiyo.
Haina shida.
Dada, kachukue kile kiasi nilichokuambia unitunzie, nimkabidhi Mshenga, mambo mengine afuate.
Kaka, yani na kwa jinsi nilivyojipanga na hii shughuli, unaniletea wifi humu ndani. Imeisha hiyo.
Nenda kanichukulie.
Imeisha hiyo.
Kesho jambo linaisha hili.
Haina shida, haina shida.
Haya, hamna kuchelewa chelewa.
Da, yani tumepata tabu.
Yaani kasi mliotumia kama kisinda.
Umeona mama. Sasa mimi naona kama ile swala tumemaliza, si ndio?
Ndio.
Sasa kama swala tumemaliza, basi mambo yaende haraka haraka. Yaani nataka kupoteza muda kwa sababu tumepata tabu sana. Kwa mambo tunataka yaende haraka haraka. Wazungu wanasemaga first lady, yani faster faster.
Sasa ulimwambia, lakini si tuna mila zetu. Kuna mkoba mjomba, kuna mkoba wa shangazi, mkoba wa bibi, mkoba mjukuu wake. Hiyo tunaifanyeje?
Mjomba. Mjomba. Yaani kwamba hakuna kabila linakosa mila. Si ndio? Sio unavyosema mkongojo wa babu, sio shuka la bibi, sio nini? Umo umo. Umo umo kwenye hiyo hela umo ndio hesabu yetu, kwa sababu tumepata tabu sana mpaka kukamilisha hiyo hela. Kwa hiyo fanyeni mambo yote umo umo.
Kwa hiyo umeunganisha. Basi sawa.
Umo umo. Umo umo kwenye 400, umo umo kwenye 400,000, umo umo.
Sasa ili jambo wewe unataka lifanyike lini?
Oh. Jamani, kesho. Jambo kiwezekana kesho.
Na alafu unajua nini? Yaani mimi kitu ambacho kilichokuwa kinakwamisha mpaka nikashindwa kukupigia simu ni huo mzigo. Kwa hiyo nikasubiri mambo yawe tayari tayari ili nikutwangie wewe uje hapa tumalize kila kitu.
Na mjomba si ndo mama? Japo ana matiti.
Kama mimi.
Basi family life. Kweli.
Basi imesha.
Na mchezaji bila usajili unamsajili vipi bila pesa?
Sana. Okay.
Kama naona mambo ya kupinda mgongo yale, pinda mgongo.
Chereko, chereko, chereko.
Chereko, chereko. Nakwambia hiyo kesho kwa nikishachomekea namna hii.
Unaanza unakumbuka kwenye show zako.
Mjomba tena.
Kaka mimi nashukuru sana kwa kuwa umeamua kuchukua jukumu hili kunisaidia dada yako. Nashukuru. Mimi naona kijaribika kitu kwa sababu shughuli ikifanyika kwako ni sasa imefanyika kwangu. Kwa hiyo mimi nachomba kaka, wewe tangulia, mimi nitakuja.
Kwa sababu mimi nikasema sherehe ikifanyika pale nyumbani ni raha.
Ndiyo.
Pale nakwambia siku moja watu walimuitia mwizi saa 8 za usiku, mwizi, watu wote wakajaa kama kuna sherehe.
We.
Sasa kama mwizi watu walijaa vile, je, kwenye sherehe itakuwaje? Watu si watakanyagana mpaka kwenye vichwa?
Vurumai. Kabisa kabisa. Sasa mimi naomba uniachie nafasi. Niongee na majirani zangu niwaambie kwamba shughuli sasa hivi imebadilika, itafanyika kwa kakaangu kule. Kwa hiyo wewe tangulia, mimi nitakusanya watu wangu nitakuja.
Kwa sababu ni rahisi sana kumnyoa mtu fashion akiwa na nywele, lakini ni kazi sana kumnyoa mtu fashion akiwa na kipara.
Kweli kaka. Ila hiyo tofautiani sana na ile Bora ukate kucha kwa meno kuliko kwenda kununua wembe dukani.
Eh bwana. Lakini wingi na mmoja wewe si ulisoma?
Nimesoma kaka.
Mende akiwa mmoja anaitwa mende, jua akiwa wengi basi twende.
Viende. Ah kaka wewe nenda, mimi niache hapa hapa.
Basi farming life.
Haya.
Haya.
Bosi, kwanza niseme kabisa asante sana. Nashukuru sana kwa kunisaidia. Walai sikuwahi kutegemea na sikuwahi waza kama unaweza kunisaidia. Nikajua kama ulikuwa unanitania, lakini kwa msaada ulionipa niseme asante.
Sawa.
Niseme asante.
Umenielewa?
Ndio.
Labda mimi nikwambie kitu maskini. Wewe unachotakiwa kumshukuru Maulana.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Mimi hapa kitaa nimesaidia wengi sana.
Ndio.
Hapa unapoona kulikuwaga kuna mafuriko, maji yanajaa mengi sana.
Ah?
Ehe. Lakini mimi niona actually, umenielewa? Ndo nikakausha maji. Wakabaki kambali tu, watu wakala.
Ah. Hii walinenepa.
Wamemnenepa sana na yoyote kitaa wewe ukimwona mnene ndo mimi.
Hey, jamani uliwasaidia Kambale nasikia watamu.
Soneka ndimu.
Hey.
Ndo maana ukasikia ile pilipili man inawasha kwa shingo, ndo mimi.
Ah, okay.
Umeelewa bwana?
Eh.
Kwa hiyo jambo kubwa, umeelewa?
Mm.
Mimi hapa kuna kazi nataka unisaidie na ninyima sana la.
Kitu gani? Una shida gani jamani wewe? Una tatizo gani wewe jamani kabosi? Una hela, umebarikiwa, unasaidia watu kama sisi. Kwenye maisha yangu sijawahi kusaidiwa na mtu mfupi, ndio wa kwanza wewe duniani. Ushukuriwe sana. Si umeelewa bwana?
Ndio.
Kunipatia hela kama hii. Alafu una gari, unalala pazuri jamani, una viatu vizuri mwenyewe navitolea mata, ukiambia uchukua nasema asante, ikiwa sio lazima.
Ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Kwa vitu vingine hivi. Jamani, una tatizo gani jamani? Una tatizo gani wewe jamani? Eh?
Kwenye dunia hii mwanaume hawezi kukamilika au kuwa na furaha bila kuwa na mwanamke nyuma yake, umeelewa?
Oh oh.
Kwa hiyo mimi kuna mwanamke nampenda sana.
Ndio.
Alafu wewe hiyo kazi natakiwa unisaidie uwe mshenga wangu sana.
Mm.
Ile sijapenda dressing wewe hapo kodi yako. Hata nikikutuma kwenye ushenga utaonekana kama muuni. Hizi nguo zako hizi sijapenda sana.
Ndio. Aha. Hebu niambie bwana, unajua ukizungumzia watu wanasemaga dunia ipo kiganjani. Na mimi nasema hivi, kitongoji hiki chote mimi kipo hapa kiganjani. Hakuna mwanamke nisiyemjua hapa. Wachafu ambao hawapendi kuoga, wanaonuka, ambao wanapenda wasafi, ambao wanene, weusi, wenye kiburi, wastaarabu, na wajua wote hapa kitongoji chote hapa na wajua.
Ndio.
Wenye kuringa, wenye viburi, nimekwambia na wajua. Kwa yoyote, hem niambie ni nani? Yupoje, nijue nifanyeje?
Ndio. Ndio.
Eh.
Yaani nikiangalia kwa haraka haraka somo kwenye mind yangu nilivyojifunza shuleni huko nje, maskini anaongea sana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo maskini lazima uone kila kitu unajua.
Sana.
Umeelewa? Labda nianze kukuelekeza kwa mama yake Zeria alivyo.
Mm.
Mama yake ukimuona ni kanene fulani hivi, umeona? Ni kitufe like kama deli la askrimu la zamani.
Mm.
Alafu na mwanae ni mrefu, alafu mweupe kidogo, kaenda hewani sekunde. Hey, hello. Hello. Hey.
Hii, hai. Ah. Sasa hapo kidogo kama vinaniingia ingia hivi vinakaa vizuri vinatoka, unaona? Sasa kumbe wewe bwana, hebu niambie kwanza. Hivi yaani jina lake anaitwaje? Labda anaitwa nani jina lake?
Kwa haraka haraka kwa Kiingereza tunasema maneno labda yesterday, Esther anaitwa.
Oh, Esther. Okay. Sawa. Basi haina shida.
Unamjua?
Nilikuwa napiga hesabu. Na sasa niingie kwenye kalkuleta zangu za kichwa niangalie, niwavute, niwaangalie, niwazumu kwanza wadada wote. Si umenielewa? Niwekee kwenye kikokotozi changu niwapigie hesabu nijue ni upi, afu kama upepo.
Basi haina noma, tupo pamoja bwana.
Kama uji na mgonjwa.
Asante sana. Tupo pamoja.
Asante kwa msaada wako.
Alright man.
Ah, ndio nini? Alright.
Yani uko sawa.
Alright. Alright man.
Alright man.
Okay.
Mama Mwali tandika tandika karibu ya studio. Mwenyezi Mungu ananijalia sasa hivi sasa. Naenda kuwa mume. Naenda kuoa. Sijui kama nitaweza kukaa na mwanamke mwenyewe. Sijui hata nitamlisha nini. Atajua mwenyewe, sikashoboka mwenyewe. Mama Mwali tandika tandika karibu ya studio. Oh, tandika karibu ya studio. Jamani, oh.
Wewe chumvi nyingi.
Wewe umesema
Aya.
unaita chumvi nyingi wakati mimi niko hapa ndugu yangu.
Ha! Nimevurugwa, nimevurugwa kabisa kabisa, nimevurugwa.
Kilichokuvuruga nini? Mimi lakini najiandaa hapa, najiandaa nikasema mshenga mbona mpaka sasa hivi hajafika. Anatakiwa nifuate mshenga tuende tukaoe huyo mwanamke. Sasa naona mtu umekuja tu umevurugwa, unavurugwa na nini? Baada ya kuvurugwa mimi mwenye ndoa yangu. Natakiwa nivurugwe mimi. Mimi nakukaa na kusubiri wewe muda mrefu tu bwana unifuate ili tuondoke tukaoe. Sasa wewe unakuja sasa hivi umevurugwa, unavurugwa na nini?
Yaani hapa nimechanganyikiwa. Unajua unavyoweza kupanga jambo, kumbe na jambo linakuwa linapangika kivingine. Yaani mambo yanakwenda vuvu luvamvwi, vumvu luvamvwi, yaani ovyo ovyo.
Nyosha maelezo, yani usizunguke zunguke. Kuna nini?
Huwezi kuamini. Yule mwanamke ambaye tulikuwa tumepanga tukaoe, tumepanga kabisa wenyewe, tumepanga kabisa na tumelipa kila kitu, kafa.
We, unasemaje?
Kafariki.
Kwa nini kachukua maamuzi haya? Kwa nini kachukua maamuzi haya?
Nani kafariki?
Kafariki kabisa, hawezi kuamini, kafa
Nani kafariki?
bibi harusi.
Haya.
Hebu nisikize bwana Mshenga. Hatakiwi kuchukua maamuzi kama haya. Kwa nini achukue maamuzi kama haya? Hali ya kuwa mimi nishatoa laki zangu 4 taslimu. Anakufaje na hela zangu bado ziko kwao? Anakufaje sasa?
Mtu anajichukulia maamuzi ya kufa. Si Mungu na Israeli wake wamekaa wanapanga wana discuss.
Nivumilie tu, nishachanganyikiwa kwa sababu mimi unapoona hapa nilipo nishapanga kila kitu, nimehangaika kwa hali na mali kutafuta laki 4 mpaka nakuga wewe. Anafariki vipi wakati laki 4 yangu ipo kwao?
Da.
Anakufaje siku ya harusi jamani, anakufaje kufaje?
Chumvi nyingi. Twende msibani.
Sawa, twende.
Twende msibani.
Twende. We, nige koti langu.
Na kanzu.
Toa koti tu kwa sababu sasa kwanza
Sasa kazi ya nini bwana? Kazi ya msiba, kazi ya kuolea imekuwa kwenye msiba sasa. Ah. Yani
Na mikosi gani mimi? Na mikosi gani? Unajua najaribu kujiuliza mimi na mikosi gani? Kutafuta hela nimetafuta kwa shida, mwisho wa siku tena anakufaje jamani?
Tulieni. Tulieni hapa. Tulieni hapa. Tulieni. Tulieni hapa hapa. Tulieni hapa hapa. Sawa, ngoja niingie ndani. Najua kinachoendelea. Mmenielewa jamani? Tulieni, mambo ni makubwa, mambo ni mzito. Msiba ni mzito sana. Tulieni. Ndugu yangu.
Nini?
Chumvi nyingi si nikwambie. Bwana, kwa maongezi ya humu ndani, sawa? Maiti kule hospitalini imegomewa kata kata, inadaiwa. Muona bwana? Inadaiwa shilingi 600,000. Na kwa hapa ndani wamechanga changa, wote wameenda kuzunguka kila kona, wamechanga changa, wamepata laki hizi mbili. Sasa kwa discuss ya humu ndani, hela iliyopo ni ile ambayo ulitoa wewe ya mali. Kwa umeona bwana, tunaomba wao walivyosema, wanaomba, na mimi labda naweza nikawemo, tunaomba. Umeona bwana, hiyo 400,000 iunganishwe ikalipo hospitali, maiti ije izikwe, kuliko baki kule familia yenyewe haina hela, wamepata 200,000. Sijui umenielewa?
Sijawahi kuwa na roho hiyo.
Eh?
Umeelewa vizuri sijui? Yaani kiufupi mimi nataka laki 4 yangu. Umenisema vizuri? Nataka laki 4 yangu ile ile iliyokamilika. Na hapa nikwambie nikupe wazo. Ikishapata ile laki 4, tafuta mwanamke hata mwenye thamani ya mali ya 150,000 au laki 2, ushaelewa? Ili nyingine ipate kidogo ya kukugea wewe, hata kidogo cha kukusumbua. Umeelewa? Umesema vizuri sijui. Kwa hiyo waambie nataka laki 4 yangu, mimi sitaki masuala hayo. Kwa hiyo lada lambi yangu. Waambie wakati huu kabisa 399.
Ni wewe Unakosa kuwa na roho. Binadamu lazima wawe na roho. Si umeelewa? Lazima wawe na roho. Yaani kuna watu wamekufa na wanadaiwa milioni 6. Lakini mnasema jamani kwenye kumdai family, Mungu atalipa. Si umeelewa? Jamani mara mtu anatokea makaburini, jamani mimi nilikuwa namdai milioni 15 lakini nimesamehe 400,000 tu inakutoa roho.
Wewe bwanangu, wewe una udugu nao? Eh? Una udugu nao? Kama nataka laki yangu, laki yangu.
Basi basi basi.
Ushaona vizuri? Sitaki chochote mimi, nataka hela.
Unataka hela yako.
Hela.
Unataka hela yako.
Wewe vipi bwana wewe? Wewe nakwambia ningie hela yangu, hela yangu.
Basi basi basi. Eh, jamani mama ndani huko anataka hela yake.
Eh, waambie.
Mpeni hela yake. Mpeni hela yake.
Nataka laki 4 yangu.
Sitaki kesi. Kama ana ushenga unaisha, mpeni hela yake.
Eh, kufa kisha kufa. Ah, mimi nenda kwa yangu sipati.
Mpeni, mpeni.
Jamani, si huyu jamani nasema amekufa wewe, mbona mnafiki wewe muongo? Hujui kama uongo ni haramu, dhambi.
Wewe chukua chako. Achana na wanawake.
Haya maneno hata kwenye kanga yapo, mimi nilikuwa naongea tu.
Shika hela yako.
Ah, mimi nilikuwa namtania tu huyo.
Shika hela yako.
Wewe ni mke wangu mimi, sikiliza, nataka nikuoe, mipango ndio iko vile, utulia.
Chukua hela yako.
Wewe naomba uchukue hela, nitakuzibua wewe, nitakubidua bidua.
Chukua mama. Lakini
Wewe kijana, labda nikwambie jambo moja. Sio kila mwanamke anayevaa nikabu ukajua ni mwema. Mwingine anakimbia madeni. Kwa sababu hapa tumekupa kamtihani kamoja kadogo, kadogo sana, kamtihani kadogo, umeshindwa kufaulu. Au nakosea?
Wala hujakosea kakaangu. Alafu labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi nadhani wewe ulikuwa umezoea kucheza mziki laini, ina maana ya blues. Umenielewa? Sasa leo umekuja kwetu umekutana na vanga goma la Kizalamu. Na kitu kingine tu nikwambie. Si kila mwenye nyumba huwa anatafuta mpangaji. Nyumba nyingine za familia. Labda najua ulikopo hujui tu. Sisi mila zetu na desturi, tuna mila yetu moja huwa inasema hivi, ndoa msibani. Umeelewa vizuri? Yaani hii ndo ndoa msibani. Tulikupima kwa kitu kidogo sana. Kwa hiyo ina maana huenda mwanangu angepata tatizo lolote, wewe ungemkimbia. Sio mwanaume huyu kaka.
Kwa hiyo wewe umemuona Mwenyezi Mungu ni mjinga aliyemuumba mwanaume alafu akamleta mwanamke. Sasa wewe hizo pesa zako ndo kafanye mkeo. Wewe kijana, wewe tumekupima naona kabisa, maana uliweza kusubutu hata kumimina maji kwenye mlima akarudi juu.
Kabisa.
Kwamba wewe una uwezo wote wa kumuoa binti yetu, tumekupima kila kitu, tumeona uko vizuri.
Kabisa.
Sasa wewe ni be free.
Mkwe wangu, yaani kuanzia leo wewe ni mkwe wangu.
Yaani mimi niseme asante kwa kushukuru sana, umeelewa? Hata maandiko yanasema mtaolewa, mtaenda kuishi mbali we na mama yenu, umeelewa? Na mimi nishukuru, asante sana kwa kushukuru.
Kabisa.
Wewe kingoja.
Nami nimeridhia uwe mkwe wangu. Kuanzia leo unakaribishwa kwenye familia yetu.
Na mimi nimelizia.
huyu bwana kapanda kidau. Umesikia? Sisi laki 4 huyo laki 8 kapanda kidau hana lolote. Huyu si ana hela, tuondoke.
Jamani, jamani, kwani mnasubiria nini?